Nimesikia watu wakisema that Kanyari anafanya nini na Elon Musk. We, najua kuna wenye hawajui, but guys, hiyo Cybertruck iko hapo, Kanyari alibuy and alinunua bila kujua that kwa ile kampuni yenye alinunua hiyo Cybertruck ilikuwa ya Elon Musk. And that's why wakakuja wakameet after Elon Musk kusikia hivyo akakuja wakameet na the rich Elon Musk. Hamkuona vile washirika walikuwa wanamuimbia wanafurahia pale? Wengine wanasema hii ni comedy, ati Kanyari hawezi afford gari kama hiyo. Jamani, mnacheza na nani? Kanyari? Hmm? Baba Sky na Dani? Jamani, this guy, huyu jamaa ako na pesa. Mtu unasikia ati alinunua nyumba ya sijui alikuwa anataka kubuy nyumba ya 90 million. So ni mtu ako na pesa cause of course hata ukiestimate ya kitu huwezi estimate ya pesa yenye iko zaidi ya mfuko yako. So ni lazima alikuwa tu na pesa. Na hiyo Cybertruck it's worth millions of money. Si kitu ya 2 million ama 3 millions, guys. Imebeba a lot of cash, a lot of money. Watu by the way walishangaa, wengine hawakuamini kwa hata wengine walikuwa wanauliza Elon Musk aliconvince aje Kanyari afike hapa. Naona wengine pia wakisema Kenya kila mtu ni wazimu. Yes, it's real. Hiyo Cybertruck ni yake by the way. Mwachange kuona, yani unajua like umezoea Kanyari ni mtu wa madrama hadi vitu zingine amuonangi zikiwa real. Akifanya kitu you guys mko like hapana. Hapana. Hii ni uongo. Hmm? Hmm? Tutawahi amini baba lini? Sometimes anakuanga serious by the way. Tuwachange kila kitu akituambia you guys and mko, hebu kwanza mwatch that ka clip hapo ndio tuendelee. Mumeona? Na by the way pia washirika wake walikuwa wanarukaruka, walikuwa wamemcelebrate, yani they were happy cause pia wanakumbuka vile huyu jamaa anawashibisha. Ukienda kwa ile church on Sunday wanapikiwa, wanakula, wanashiba. Muliona wapi kwa church? As long as kwa kanisa kuna pikangwa ile time kuna meetings ya nini fulani, na si kila mtu anakulanga, but kuko Kanyari ni lazima ukuwe hakuna meeting, washirika wake ni lazima wadishi, ni lazima washibe. Hmm? That's hata waitoka pale, hata mkisema wako brainwashed, wacha wakuwe brainwashed, wacha wakae na huyo juu huyo ndio wanaamini. Yes. Na tunasema hata saa ingine hata mkisema oh, siwezi enda kwa Kanyari, hata ile kanisa unaenda, kanisa hazitakupeleka mbinguni, but ile faith yako ndio itakupeleka na vile unaishi, vile umejiweka wewe mwenyewe, tabia zako ni nini and all that. Yeah, mmeona pale Elon Musk mwenyewe alikuwa happy pia, Kanyari was happy, washirika they were happy celebrating. Imagine their pastor, ni prophet, yeah, their prophet. Na by the way, kwa hii dunia usiwahi fanya kitu ukiexpect kila mtu atafurahia ama kila mtu atakucelebrate. No, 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 no. There is no way that can happen. That's why unaambianga ukipendwa na kila mtu, jichunguze sana because uko na kasoro. Ni lazima ukuwe na adui, your enemies wenye wana feel wivu wakiona unasonga, na ukiona watu wanakusikizia wivu, jua that kuna kitu ndani yako, na hiyo kitu iko ndani yako ndio hawataki like grow, like hawataki pia uendelee zaidi zaidi. Kuna wengine walikuwa wanasema oh, hawa watu wanarukaruka hapo, like washirika by the way walikuwa wamecelebrate, walikuwa wamefurahia. Kuna watu walikuwa wanasema like kwa comment section, hiyo ni comedy. Wengine wanasema hao watu wamekuwa brainwashed, hata hawezi fikiria beyond that, sijui wamedanganywa na food. Acha tu nicheke, but anyways, ni life.
Mtu ni kwenye amechagua. Kuna wenye waendangi church, kuna wenye wanaenda, so ni mtu vile ameamua. You feel like kwenda kwa Kanyari, hakuna mtu atakuuliza. And that is none of my business. Ukiamua ukae kwa nyumba, it's none of my business. Ukiamua uende sijui AIC, Catholic, SDA, it's none of my business by the way. Kanisa kitu ya kwanza itakupeleka mbinguni, but ile faith yako hiyo ndio itakupeleka. Na vile wewe ni mclean, you know? Yes. Wale wa matusi mkuja na kuanga tu nimewangoja. Kuna watu tu wanakuanga tu na matusi kila wakati, hey, Kanyari Kanyari. Yeah, kama kuna kitu ya kuongelelea about Kanyari, I'll make sure nimeiongea. Yes. Mbona hamtaki niongee kuhusu Kanyari? Kwa nini wa babako ama kwa nini wenu? Yes. Hata ulikuwa unajua kama alimeet Elon Musk. Hey, kwa hii dunia utaipendwa na kila mtu. Na by the way guys, let me address this kidogo. Mi usiwahi kuja kunitusi ukidhani that ati oh I'll give up, ati oh nini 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 nini. Wewe tusiana. You keep on kutusiana. Me by the way I don't care. Mi hata unitusi aje, sitaisikia niko low. Because already kitambo nikuje nifike mahali nimefika, nimepitia kuona watu wakitusiwa na bado wana push on. Na that's why wamefika mahali wamefika, cause kama wange give up, hakuna mtu angekuwa pale tunamwangalia anatu inspire. So hii maisha ni kusonga na mbele hata kama watu wanasema nini. So hata Kanyari anaongeleleangwa mambo magapi, hata yeye mwenyewe anajua that watu wanamchukia, cause hivyo ndo aliambia Elon Musk by the way that watu wananionanga mi ni mtu mbaya, hawanipendi, hakuna kitu nitaifanya wa feel nimeifanya. Sasa nawaambianga before you comment anything, tafadhali revise your thoughts, revise your comments. Because hujui zitaenda kuland kwa mtu azichukulia aje. Like for Kanyari, sina wanaongea hizo anasema that watu hajaifanya kitu watu wakaona amefanya vizuri, so that means hizo comments zio mwat. So tafadhali, let's be very very careful. Let's be kind tukicomment vitu zingine. Kanyari anaweza kuwa alikosea mwanzo, lakini haimaanishi that kila wakati anakosea. Hiyo scandal yake ya 310 ilikuwa ya miaka ngapi? And you guys still mkianza kumwattack mnatumianga hiyo. That is not good. Yes. So guys, let me know what you think about this video. Do you think it's real? Hiyo Cybertruck ni yake? Do you think ni vitu za uongo ama ilikuwa tu comedy? Let me know in the comment section. Subscribe, like, share and comment. Patane kwa the next video. Bye.